Nisamehe, nisamehe. Mama, msamaha ndugu yangu.
Hivi nikusamee mimi nitaishije hapa mjini eh? Mi kazi yangu kuua. Hujui kwamba kazi nyingine yani kwamba si nyingine kazi yetu ni kuua eh? Taishije hapa mjini eh? Eh.
Lakini mimi na familia, ita familia yangu itakuwa nini kuniua?
Sasa familia yako inanijalisha nini? Hmm?
Nisamehe.
Familia yako inanijalisha nini mimi?
Usiniue.
Yaani wewe wa kwenda mbinguni tu.
Usiniue.
Swali swala zako za mwisho kabla sijautoa uhai wako.
Mimi cha kuongea cha mwisho nisamehe.
Naona tuelewani. Eh? Hivi unavyopewa chance kwa nini usiitumie hii sasa?
Muba, naomba namba ya hela.
Sasa hela nini mwasiti naye? Eh? Hadi mimi kwangu naleta tamaa nataka hela, mimi nakuletea michongo mingapi unapiga hela kibao.
Naomba namba ya hela.
Ukisikia na usije ukanijaziana mimi hapa mimi naheshimika. Mama lazima nionyeshe. Kwa vizuri. Eh?
Wewe ni maneno mengi ya nini na hiyo?
Hamna noma kama tai hapa hii. Au sio?
20,000. Ndio na ndio mimi 20,000. Si ndio? Yaani kulala kote usiku mpaka sasa hivi asubuhi na natumia 20,000. Hata bwana unajua sana. Mimi kwenye kazi zangu sitaki mazoea, si ushanielewa? Namba ya hela nyingine.
Sasa hela nyingine mimi nibaki nayo ndio hii sasa nikupe mimi hela nyingine mimi naishi vipi?
Eti. Baki vipi? Kwa mwenyewe.
Sio ni kazi kama hivyo. Au sio? Baridi wewe.
Habari mume wangu. Mume wangu. Unajua yaani siku ya leo alinipikia chakula kizuri. Mama yuko
Umetoka wapi?
Kwa Zua.
Tokea saa 8 usiku.
Ndio, Zua alinipigia aliniambia kuwa anaumwa. Kwa hiyo alishindwa kulala peke yake, kwa hiyo aliniambia nikalale naye.
Nani ulimuomba ruhusa?
So mtu ila simu yangu ilizima.
Sasa ulipataje taarifa?
Alinipigia mwenyewe.
Mm?
Habari ya asubuhi.
Sawa.
Vipi, mbona kimya kimetanda na sioni chochote kinachoendelea?
Nakumbuka lakini ambao kidogo siku mbili hajakaa sawa na naliclear hilo jambo.
Sasa nisikilize. Ili mimi na wewe tusigombane na udugu wetu usife na uhusiano wetu uendelee kuwepo pale pale, na kuomba ingia ndani, toa kila kitu kilichokuwa cha kwako, toa nje, niachie chumba changu.
Sawa.
Una bahati, vinginevyo leo tungefika katika hatua nyingine. Mpeni salamu na mwenye chumba chako.
Mke wangu, huu muda wa mazoezi umefika. Niko kwamba jiandae basi tuende kwenye mazoezi.
Nimechoka bwana.
Sasa mke wangu ananiambia umechoka wakati unataka kufanya mazoezi. Nini shida? Wakati dokta amesema ili upone unatakiwa kufanya mazoezi. Lakini wewe kila atakapokukumbusha kuhusiana na mazoezi, wadai umechoka.
Sasa mke wangu utaponaje hivi?
Kwani mume wangu jamani, unionee hata huruma eh? Na hii hali nilionao mimi kuko kwenye mazoezi mimi naendaje? Ah.
Sasa mimi nakukumbusha kwenda kwenye mazoezi na nakuonea huruma. Lakini wewe mwenyewe sasa ndio hujionee huruma. Sasa unafikiri utaponaje ponaje wakati daktari amesema ili upone lazima ufanye mazoezi kwa weledi mkubwa. Wewe unataka kufanya mazoezi utaponaje sasa mke wangu? Amka bwana tufanye mazoezi mke wangu bwana. Sasa unataka kufanya mazoezi unafikiri utaponaje sasa? Eh? Wewe unafikiri mimi naipenda kila siku unalala tu hapa, mimi napenda kila siku unalala hapo. Mimi nataka uende kwenye mazoezi mke wangu upone, eh? Mimi nakuonea huruma ukae sawa uwe kama zamani. Wewe nyonga zimekuteguka hizi. Unataka kufanya mazoezi nyonga zikae sawa. Wewe kila siku unalala tu hapa. Mimi napenda kila siku unalala wewe. Sikia kwambia kitu kimoja. Wewe endelea tu kulala. Ila nikwambia ukweli. Hii hali itafika sehemu mimi nitachoka. Na nitachoka hii hali na nitakuchoka vivi na wewe. Mimi siwezi kuvumilia kila siku mwanamke umelala, nyonga zinakuuma, sio nyonga hazifanyi kazi. Sikia mwambie. Wewe ni mtu mzima na unachokifanya mwenyewe nakielewa. Ila nikwambie tu ipo siku nitakuchoka.
Zuu shoga yangu, kuna jambo nimekuitia hapa. Kuhusu ile kazi yangu unayoifanya. Kwa sasa nafsi inanisuta sana kwa mambo nayomfanyia mume wangu. Na ukicheki mimi nipo ndani ya ndoa. Nachofikiria kwa sasa ni kuachana na hii kazi kabisa.
Mwasiti, nikwambie ndugu yangu, udugu wangu, hiyo kazi hata usiachane nayo. Upo hivi, nategemea ukiacha hiyo kazi utaishije hapa mjini? Cheki nguo unazovaa, unang'ania wewe mume wako, mume wako, wewe mume wako ana nini? Siku kakosa amelala ndani.
Sasa nitafanya hiyo nahisi. Nicheki mimi nimeolewa na mume wangu. Haya mambo nayofanya sistahili kabisa kuyafanya. Mimi na mume.
Usiache shoga yangu, usiache. Hapa mjini nyota, kila mtu analilia nyota yako. Hivi unadhani ukiacha huyu mwanamke unaishi? Mimi mwenyewe shoga yangu natamani.
Sasa kwa hiyo Zuu hapo unanishauri nini?
Nikushauri kitu. Wewe hiyo kazi usiache. Ng'ang'ana nayo hivyo hivyo, ishike na yenyewe kushike. Ukiiachia itakuachia.
Tafikiria.
Hodi.
Karibu.
Asante. Za saizi.
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Vipi? Mumeo nimemkuta?
Mama katoka.
Sasa Mwasiti, mimi nimerudi kwa kitu kimoja. Unajua wewe ni binti mrembo sana. Na nina imani pindi utakapopata matunzo na huduma mbalimbali ambazo anazostahili kupata mwanamke, mimi na imani wewe unakuwa zaidi ya mwanamke. Yaani utakuwa unamkaribia karibia malaika. Sasa lakini naona hapo umebebeshwa jukumu zito sana, ambayo jukumu la kulibeba mwanaume la kuhudumia familia, lakini nashangaa umelibeba wewe mtoto wa kike. Unalipa kodi wewe, nafikiri na familia pia unailisha wewe. Sasa kwa kiasi fulani niliposhuhudia ile tukio lile la muda ule pale, wewe ndio unailipa kodi, nafsi imenisonona sana. Kwa hiyo nikaona hebu ngoja nirudi. Nilimuona mumeo kwa mbali, lakini nikaona hebu ngoja kwanza nifike hapa nije nihakikishe. Ila mimi kuchukua nikaona hebu ngoja kwanza nikurudishie. Chukua hii pesa.
Ya nini mbona unanirudishia?
Wewe pokea, nitakwambia kwa nini nakupa. Nisikilize Mwasiti. Hiyo nimeona si vyema mimi kuichukua hela ambayo umehangaikia huenda usiku kucha. Nimerudisha. Isipokuwa kuna kitu kimoja nataka niongee na wewe. Nimekupa hiyo hela.
Nisingependa kukuona tena unatoka unaenda kuzurura zurura kwa sababu nimekutana mgogoro na mume wako hapo. Nitakuwa nakuja mimi. Na kodi ya nyumba hapa mimi nawasamehe. Ila usimwambie mumeo swala hili. Ila itakuwa inapita free. Mumeo kama atakupa hela kodi ya nyumba basi utaitumia wewe. Ila huduma za hapa zote nitagharamikia mimi. Sijui umenielewa?
Sawa. Karibu ndani.
Okay.
Sikia mzee wangu. Unajua bana, Waswahili wanasema siri ulionayo wewe mwenyewe ikakushinda, hata mwenzako haiwezi akaiweza, si ndio? Mimi na jambo sasa hili naona sio siri, sasa inabidi niweke hadharani. Nyumbani kwangu panawaka moto, yaani mwanamke ananiflop kichwani, kina pasti, matatizo yanakuwa ni mengi, akimaliza hili anabandika hili, likitoka hili linakuja lile, yaani nakuwa sielewi, yani furu tafrani. Mwanzo nilihisi huenda alitereza akawa na mwanaume mmoja, lakini nakuta kuna huyu, kuna huyu, kuna huyu. Ah!
Sasa hapo kinacho kuflop kichwa ni nini?
Yaani kinachonichanganya sielewi, yani nifanyeje
Pale ni kwa nani? Kwako kwake?
hapa pale kwangu bwana.
Sasa kama ni kwako mfukuze.
Sasa nafukuzaje? Ah, sasa mimi hapa nimekuita wewe uje unishauri tunalijengaje hili jambo, yani sio kuliharibu yani. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu anaweza akakipindua. Wewe utakuwa unishauri bwana namna gani naweza nikamshawishi mwanamke wangu akatoka huko aliko akaja akarudi kwenye mikono yangu akakaa kwenye mikono yangu nikamiliki vizuri. Sasa wewe kumfukuza nitafukuza wangapi?
Kama hutaki kumfukuza ondoka hapa. Mimi huwezi ukaja hapa ukanipangia ushauri wa kushauri. Kumbe kipindi unatoka nyumbani kwako ulikuwa na ushauri wako kichwani unategemea mimi nikushauri. Nimekushauri tofauti.
Sio hivyo. Yaani mimi ninachomaanisha hapa ili jambo tulitengeneze. Kila binadamu ana mapungufu yake. Alafu mimi nawezaje kumwacha mwanamke bado nampenda wewe kuweza? Yaani mimi bado moyo wangu namhitaji yule na nimetoka naye mbali. Sasa unaponiambia nimwache aende mbali na hiyo itakuwa sio sawa bwana. Sikupangi ushauri, lakini tulitengeneze hili jambo. Mimi nitaacha mwanamke gani? Kila mwanamke unayempata ana matatizo, unayepata mwingine ana matatizo, utaacha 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 dunia nzima.
Basi poa, ngoja mimi nikuache wewe kama umeshindwa kumwacha.
Sasa ndo naondoka. Sasa hapo mimi nimekosea nini jamani? Kumwelekeza mtu kwamba nisaidie, nishauri hivi na hivi, ananiambia nimwache kweli wewe na sui jamani.
Huwezi amini ndugu yangu. Shemeji yako sasa hivi amezidi kwa mzigo yani. Jua anatoka namkuta amelala, mchana yamelala, jioni amelala. Inafika stage sasa yani kama yeye hivi mimi ndo kanioa kwa sababu mimi kuosha vyombo mie, kupika mie, kila kitu najua mimi mle ndani. Sasa kiukweli ndugu yangu inafika stage ananishinda.
Hii kweli kweli.
Kweli ndugu yangu, mimi nikuongope wewe kweli?
Sikiliza nikwambie. Mwanamume hutakiwi kukaa hivyo hivyo yani bila kufanya mapenzi, hilo swala sio kweli. Unaelewa vizuri? Kwa cha kufanya, wewe muache shemeji aishi, usimsumbue, usimfanye nini. Unaelewa vizuri? Cha kufanya mimi mwanangu nitakukutanisha na hapa, mimi kazi yangu yani mimi nakukutanisha watu na warembo. Kwa hiyo mwanangu nataka nikutafutie peace kali moja hiyo, nikukutanishe nayo ili uenjoy ya mengine yote uyasahau. Kwa hiyo ukirudi nyumbani unakausha, unaendelea na mambo mengine, ila ukija huku nje unamaliza mambo yako.
Ugumu kwangu ni kitu kimoja. Nilikuwa najiuliza nitaanzaje kumsaliti mke wangu. Lakini katika marafiki zangu naona kwamba anaweza kunipa ushauri ambao wa kuoleka na wenye maana. Wewe Muba una ushauri wa kuoleka na wenye maana sana. Ndio maana nimekufuata. Mimi nakutegemea kwenye hilo. Naomba nitafutie binti mmoja ambaye atanipoza machungu yote kutoka kwenye mtaa huu ndugu yangu.
Ah, wewe usiwaze, yani hapa kama goma limepata mpigaji. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo cha kufanya hapa wewe force mpunga. Maana bwana kizuri chochote kina gharama mzee. Kwa hiyo force pesa na ukutanisha na pesa moja mwanangu, mimi nina imani utaenjoy. Utaenjoy sana mwanangu.
Hilo sio shida ndugu yangu. Mimi nitapambana. Nitajua kuleteaje pesa. Sasa acha basi mimi niwe kazini afu jioni nikitoka hivi hata naweza kukushtua ndugu yangu.
Hamna noma.
Basi poa.
Force hivyo.
Basi poa.
Waswahili wanasema ukitaka kuongea jambo la siri sehemu yoyote, nenda sehemu yenye uwazi kama hapa palivyo, kana kwamba mtu yoyote anayekuja unakuwa wewe ndo wa kwanza kumuona. Ile eneo ukiongea siri yako inakuwa sehemu safe sana. Na kazi nataka watoe watu roho, nimekupa hili kwa sababu nakuamini. Tena mtu wa kwanza kumtoa roho au baba mwenye nyumba yangu. Sawa boss. Ukishamaliza kazi yako unajua sehemu gani ya kupata pesa yako. Sawa? Sio mara ya kwanza mimi kufanya hizi kazi za kutoa roho za watu.
Kweli bosi.
Sawa.
Wifi samahani. So unanilembulia, nimekuambia samahani.
Bila samani. Ongea kitu ulichoniitia hapa.
Bora nimekuona yani. Nimetoka huko kote natembea nikikuwaza wewe. Hivi kwenye familia yetu tumefuata nini hasa?
Swali gani unauliza nimefuata nini? Wewe unaona kama mimi nimeolewa na kaka yako pale?
Sawa, wewe tumekuwa hujatuoa, heshima ifuate mkondo. Kinachokufanya uzunguke huko kwa wanaume wengine kitu gani?
Huo ni lao. Ulikuwa unajulikana pa mtaani.
Nishachoka sasa, maana kila nikipita huko mitaani, wifi yake Mwasitu, wifi yake Mwasitu, kudanga kwako huko. Maana kila siku na wanaume hapa wifi yangu.
Hana kakako ila huko. Maana nafuata nje.
Yaani tena ningekuwa kungu wako mimi wewe. Sijui hata yaani makofi ningekuzibua kwa sababu hicho kichwa hakisikii wifi yangu.
Ah, mako. Sasa ni au unataka kaka?
Mimi namtaka tena kaka. Yaani wewe unafikia hatua hiyo kuniambia mimi namtaka kakaangu. Kakaangu mimi.
Nini? Una shida gani?
Mdogo wako la kanipiga.
Sasa nini?
Wewe umemtuma mdogo wako aje kunipiga, si ndio?
Sasa mimi ni mtendaji raha. Mimi nimekuta unalia.
Sasa nani kama sio wewe?
Kwa nini kimekukuta?
Mdogo wako la anakuja kunipiga. Kanifanyia fujo mimi kule barabarani, nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa natembea.
Maskini wewe anataka nini? Kweli la ni chizi anakukuta tu barabarani na kupiga bila sababu?
Ndio.
Ah, basi pole. Umeumia sana?
Ndio.
Twende hospitali.
Hamna, haja kwenda hospitali.
Hujaumia sana? Ah, basi nitalimaliza, nitalishughulikia sawa. Hivi Raya, kuna siku ushakuwa nimeingilia maisha yako binafsi, yani ukanikuta mimi nakupangia ufanye hivi au hivi.
Hapana.
Sasa kwa nini unaingia kwenye mfumo wangu wa maisha?
Sasa tumekukosea, sikuelewi, mnyoka kwenye mada kaka.
Wewe umemfanya nini wiki yako leo?
Wapi nimempiga?
Acha ujinga, nakuja nakusingizia.
Kaka.
Nakuuliza unapiga.
Si kwamba ananisingizia.
Sasa nini? Nini?
Uwezo ukanipiga kwa ajili ya yule mwanamke kaka.
Kwa nini uende ukampiga?
Kwa sababu ni mpumbavu.
Yaani mke wangu mimi unasema mpumbavu.
Ndio mpumbavu, kwani uongo?
Wewe sasa ungekuwa na maana na wewe ungeolewa.
Mwanamke gani anadangadanga ovyo anakuharibia sifa kakaangu mtaani kote wanajua mke wako malaya.
Mama, yaani mke wangu mtaki, wewe ndio umemwoa? Wewe unajua ananipa nini ule? Utanipa wewe?
Nitakutafutia demu mwingine.
Hebu acha ujinga wewe. Kumpata.
Mwasiti. Sikiliza mama. Leo nimekuita hapa niko na mchongo.
Wewe chongo gani huo? Usiniambie kwanza.
Yaani nikizungumzia mchongo nazungumzia pesa.
Pesa.
Ya sasa leo kuna boya kajikanyaga yuko na pesa. Na nikajua wewe kikichwa nikuletea na kitafuna chapu, mambo mengine yanaendelea. Huyu mshikaji huyu yuko na mke wake, mke wake anasumbua sana. Yaani mke wake ni mgonjwa kila siku anaumwa mara hivi. Sasa mshikaji ni mtu ambaye anapenda sana mapenzi. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo kajilengesha kwangu kapanda dau na mimi nikaona mwanangu upo safi, yani kila kitu kinaenda sawa. Si umenielewa?
Lakini ana hela na wewe. Mimi sitaki unanitia mambo unanitapa watu ambao hawana hela mimi.
Mtu anakuja hapa shamaliza mambo yake ya 30,000, 40,000. Mimi nataka mtu ambaye ana hela kwanza labda 70,000. Kwenda juu, lakini kwa kushuka chini hapana.
Yaani nikizungumzia mchongo, pesa ipo. Unaona? Ila wewe ndio mmalizaji wa yote ili pesa ipatikane.
Mimi sina shida. Mtu tu awe na hela tu. Mimi sina jengo mwaga langu. Nafanya. Alafu sinaga mama kwa kazi yangu.
Kwa hiyo hiyo naona imeisha. Sema unajua nini? Sema ina rafiki yangu nakuleteaga kazi afu unazingua gani? Kuna mazingira unazingua kinoma, afu wewe unaelewa.
Na wewe bwana unajua kukaza. Kwa hiyo kwamba sikiliza kwa nini kuna iko kichwa mimi nikitafuna nikimaliza hapo mimi naye tuelewana. Mimi sina kamta huu. Na siku tunaonana.
Usikilizie vipi mimi mwenyewe nawika ujue mimi sipendi ujue hizo habari.
Sikilizia bwana.
Au vipi?
Wewe kaza mwanaume. Nzuri ndugu wangu.
Niambie shoga.
Kuna jambo limeniita. Kuna jambo limeniita hapa kwako. Na jambo hilo kuna mtu nimempata huko. Kwa hiyo mtu tumeelewana naye vizuri, kanigea hela kwa ajili ya kwenda wapi guest. Mimi hela alionigea naionea huruma ndugu wangu. Kwani nikaona bora nije kwako hapa kwa ajili ya kunini? Kunikodia chumba chako kuniji. Nimalizane naye humu, mimi baadaye hela nakugea vizuri shoga yangu chochote kitu na wewe.
Usije ndugu yangu sitanijua tena mimi na wewe. Sasa sikia nikwambie. Wewe sema tu muda gani nataka kuja afu nikuwekea mazingira fresh.
Sawa. Usiniangushe basi, nakuaminia.
Sasa sikiliza. Mchuma ndo kama unavyouona vile. Unaonaje kwanza ule mchuma?
Ile chuma nimeiona na mali safi kabisa. Mali imenyooka yani. Mali kweli yani. Katika vitu ambavyo ufanya perfect na venye kitimamu. Oa, kuniletea kile chuma ufanya jambo la maana kinoma mwanangu.
Sasa mimi ndo nakwambia hizi mimi ndo kazi zangu, ila pale gengeni pia nazuga zuga pale. Kwa hapo sasa cha kufanya wewe ni kwenda kumaliza tu mchezo. Umeona? Mtoto kama unavyomuona katulia, mtoto amepoa. Kwa kama mazingira yako hapo sawa, chapo tu unaenda unanyonga, imeisha.
Kile chuma mwanangu mimi siwezi kukizingua. Nitafanya kila kitu ili kae sawa. Kwa sababu pale hata ule mke wangu ule unaweza ukampamba hata mara 100 yani, na bado haingii pale.
Fresh yale mazingira alokupanga si fresh.
Yale mazingira yako fresh, mimi siwezi kuangusha. Mimi nimejiandaa, nimejipanga yani. Kwa ugumu nilikuwa nao afu nilete upuzi. Ah, haiwezekani mwanangu.
Basi hamna noma, maliza mazingira kila kitu. Basi.
Karibu.
Mbona tunaingia sehemu kama hii? Inakuwa tunakuja sehemu kama hii. Kwa tusiende guest, lodge hivi. Lakini ni unaleta sehemu kama hii, sehemu ambapo hata haisanifu mambo ambayo tunaenda kufanya humu ndani kweli? Kwa tunaingia humu.
Wewe ingia. Mimi na akili zangu timamu naweza kuleta huko. Kwa hiyo lako ambayo uliingia kwa ajili kama ya roji. Kama bora wewe kama hela yangu niongeza kwa ile ambayo unataka niongeze. Kwa hiyo ingia humo ndani.
Hakika kweli humu ndani kuko sawa kweli?
Humo ndani ni salama. Mimi na akili zangu timamu naweza kuleta huko. Kwa hiyo ingia. Hamna shida. Ah, karibu.
Alafu naeka.
Mimi nikajua uzuri wako ni nje tu. Kumbe mpaka ndani pia una uzuri wako. Na sio uzuri tu, na ufundi uliojaliwa ndani yake yani.
Nawe. Sababu lazima niwe na ufundi. Maana kwenye hii ndo kazi yangu ambayo inaniweka mimi mjini. Nafikiri kama sitakuwa na ujuzi nayo, nitaishi.
Basi kama ndo kazi yako, naomba leo isiwe mwisho. Naomba leo iwe mwanzo tu. Na mimi na wewe biashara tuifanye kwa muda mrefu, tuifanye biashara hii kwa uendelevu zaidi yani. Yaani isije kuwa unanipa kwa shortcut tu. Unanipa muda wote, wakati wote ule nitakapohitaji biashara basi wewe unanifanyia.
Sawa, usijali. Ila hapo siku nayo nitakupa vitu vizuri zaidi ya leo.
Kama unaniahidi hivyo basi na mimi nitafurahi sana yani.
Mume wangu, zatoka jana.
Toka jana. Ya mimi simerudi humu ndani na tumelala wote, tumeamka wote. Na kwaje unaweza toka jana tuko hapa tena. Sikia kwambie bwana, mimi kwa kazini. Hebu niambie utunitia basi hapa.
Ni kweli tumelala wote, lakini jana umechelewa sana kurudi. Umerudi karibu saa 8 sijui usiku, na sio kawaida yako. Kama kuna tatizo uniambie tu baba, lakini unaniweka roho juu juu kwa muda ulorudi jana.
Asa mimi kichwa kurudi kuna ubaya gani? Eh? Hapa si kwangu. Napanga tena muda kurudi. Mimi hapa nirudi saa 2 usiku sawa, nirudi saa 8 usiku sawa, nirudi kesho yake asubuhi sawa. Kwani kuna ubaya gani mimi kurudi saa 8 usiku hapa? Eh? Yaani kwangu leo napangwa sheria kweli?
Kwa nini unakuwa unionee huruma? Saa 8 usiku, unajua sasa ni nani mimi amenisaidia kuingia ndani? Au kama ningefanyiwa kitu chochote kibaya? Mbona umebadilika sana lakini sikuelewi siku hizi. Kweli tena.
Ngoja nikwambie ukweli. Hiyo hali yako ndio nayo mimi si kwamba naipenda na kuvumilia tu yani. Na kuvumilia hadi maisha yaende. Mimi nimekuoa ili uje kunisaidia humu ndani. Mimi sijakuoa ili nije kusaidia wewe. Yaani mimi nimekuoa lakini mimi ndo nakuosha vyombo. Mimi ndo nakupikia, mimi ndo nakufulia, mimi ndo najua mahitaji yako yote ya ndani. Sasa hapo nimekuoa au umenioa? Eh? Alafu leo hii tunauliza eti unarudi saa 8 usiku si ndani. Hivi kuna kuuliza wanatulia wapi yani? Au nibaki ndani nifanye nini humu?
Sasa unafikiri mimi nimependa kuwa kwenye hali kama hii? Au mimi niliwahi kuwaza kwamba siku moja niwe nije kuwa mzigo kwako?
Sikia mwambie. Hichi kitendo choniambia eti kwamba umerudi saa ngapi nyumbani sio kama nimekipenda. Na siku nyingine sitaki kijirudie. Kwa sababu hapa kwangu na muda wa kurudi na uchagua mwenyewe. Wewe unataka nikae ndani tu muda wote? Wewe mtu mwenyewe asubuhi jua anapochomoza umelala. Mchana umelala. Usiku jua anapozama vile vile umelala. Eh? Hapo unataka tushinde wote nyumbani hapa. Eh? Tutalala wote. Mwanamke umekaa kama gunia la mkaa yani, eh? Ueleweki sijui kusini na kaskazini. Umelala tu muda wote. Alafu na mimi nataka nilale tu muda wote. Sio ambie wewe, mimi na kazini. Alafu upuzi unaniambia leo, ukirudia siku nyingine, nadhani nikakuchabanga vibao. Shenzi.
Yaani kati ya watu wote unanitiaga kumtoa leo na hela bwana. Yaani nina furaha sana. Yaani nilipata leo sio kuipata.
Kwa leo kuna makoto ya kutosha.
Kama fiki kidogo. Yaani nina furaha sana. Kwa hiyo hii furaha yangu sitaki ishie kwangu mwenyewe, nataka nishie na wewe.
Unajua ndio maana tangu nilikufuata ile siku nilikwambia kwamba kizuri kula na nduguyo. Kwa leo kama upo na makoto ya kutosha na imani leo moja moto moja baridi zitapigwa sana yani.
Nitafute tu baadaye.
Wewe kweli?
Kweli? Yaani nina furaha sana.
Kwa sasa saa ngapi man? Nataka nijiandae vya kutosha.
Jioni. Sasa kidogo jioni mume wangu ndo ametoka ile mchana mchana, kwa hiyo jioni ndo kwa free.
Basi sawa imeisha.
Oh.
Vipi
Kama hivyo nimekuambia bosi, ni kazi yako kidogo ngumu.
sasa, kwani ulikubali? Sikia, sihitaji kuona pua ya baba mwenye nyumba ikiendelea kuranda kwenye uso wa dunia. Nachohitaji ni kuliona jeneza lake la kaburi hivi siku za hivi karibuni. Sawa?
Okay, lakini bosi ni vyema bwana uongeze pesa, maana yake si unajua kazi yenyewe ni ngumu sana. Lazima uongeze pesa.
Sikia, ulipo nipo, nilipo haukanyagi wala hufiki. Sawa?
Na ni vyema basi bosi uongeze pesa kweli vyema.
Fanya vitendo.
Sikiliza Mwasiti, nafahamika kama Yasageda na wananijua mimi kwa show zangu mbaya sana, yaani uaua. Lakini cha kukutoa hofu, naomba ufurahi na unienjoy, sawa? Yaani sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mumeo amenipa kazi ya kuangamiza watu wote wanaotembea na wewe, lakini ni kila nikimwangalia mumeo hana mvuto wa kuwa na binti mzuri kama wewe. Labda nikwambie kitu kimoja, wewe ni jamvi la wageni, yaani kila mtu lazima aishi, na mimi ndani yake nataka niwemo katika wale watu ambao wanatembea na wewe.
Lakini shemeji,
Lakini shemeji nini? Nifanye kazi yangu alioniagiza mume wako?
sasa nimekubali shemeji.
Ndugu yangu Muba, mimi nikupeko tu kwa kazi ulionifanyia. Maana kazi ulionifanyia ni perfect sana. Kazi imenyooka kama rula ndugu yangu. Yule binti ulionitafutia hakika ni ana balaa zito. Mimi nikupongeza kwa hiyo ndugu yangu kwa kunitafutia binti kama yule.
Mwanangu mimi nilikwambia nitakutafutia kabinti kazuri piece moja matata sana. Uende ukaenjoy mwanangu. Na nashukuru kweli nilichokifanya sijakosea. Kweli umeenjoy na hatimaye unarudisha kwangu shukrani. Asante sana ndugu yangu.
Kweli. Lakini yote 9 10 yule binti kwa vitu ambavyo vunipa. Na mimi kwa madhaifu nilokuwa nayo ya mke wangu, nataka nichukue ile mali ile niilete ndani. Nimiliki kabisa yani. Isije kuwa kuniuzia tu. Yaani nataka mali yangu.
Kuona wa vipi mwanangu na ule mke wa mtu? Wewe umeona wapi tangu lini mwanamke akaolewa na wanaume wawili? Eh? Alafu mwanangu yule binti kama unavyomuona kazi zake ndio zile za kujiuza na kila kitu. Na mimi ndo na force hizo kazi napata hela. Wewe tena unataka umuoe, si utakuja kunitafuta ubaya ndugu yangu nikimkuadia kwa wanaume wengine yule mwanamke?
Hiyo nimekupa tu kama vile ushauri, unishauri kwa mawazo. Waga anasema kuna mawili. Unapompa mtu ushauri, hiyo nimekupa tu kama ushauri, unishauri kimawazo. Kuna mawili. Unapotoa ushauri aidha ukutaliwe ushauri wako au ukubali ushauri wako. Na nasemaga nakwambia cha neno lako, mimi nimekwambia tu ili wewe utakayoniambia nilichanganye. Lakini unaona mwenzangu kwamba wewe unakwambia kitu ambacho nilichokwambia hawafikiani nacho. Sasa mambo asiwe mengi tu. Wewe utake usitake, unipe ushauri mzuri, usinipe ushauri mzuri, ila binti mimi naoa. Muba. Haya bwana.
Shem Latifa, mimi nimekurudishia dada yako bwana. Dada yako yuwapo huyo. Sasa mimi nimemrudisha. Ila talaka yake vile vile naifanyia mchakato muda wote wakati wote nitaileta pia.
Hivi Shemu, hicho unachokiongea unakielewa kweli?
Na kielewa ndio maana nimekiongea.
Haukielewi. Ungekuwa unakielewa usingekuja kumwacha mke wako hapa. Eti kisa leo yupo katika shida ndio unakuja kumbwaga hapa. Lakini katika raha uko naye huko mna enjoy yenyewe burudani. Eh? Ni haki kweli?
Huyu ni mke wangu sawa. Ila mimi nilimuoa kwa sababu aje kunihudumia mimi. Sio kumuoa nije kumhudumia yeye. Cha ajabu leo namhudumia asubuhi, namhudumia mchana, namhudumia jioni. Sasa shemeji, mimi sijasomea uuguzi. Mimi sio muuguzi wa wagonjwa. Hilo swala la uuguzi mje mmuuguze nyie ndugu zake, ila sio mimi. Mimi sipo radhi kabisa kuanza kumuuguza huyu. Sio unanielewa lakini shemeji.
Shemeji, huo sio ungwana. Mimi tu naomba tu mchukue tu dada, uende tukamuuguze kwa sababu mimi sijiwezi. Kwa sababu wakati akiwa mzima mimi ndio nilikuwa nategemea kila kitu kutoka kwake. Sasa hivi hivi anavyoumwa sasa unavyomleta hapa, mimi nitawezaje kumuuguza mwenyewe? Na tutaishije hapa? Naomba shemeji yangu, naomba unisaidie kwa hilo, naomba nimchukue tu mke wako uende tu kamuuguze. Maana mimi ndio nitakuwa nafaidika, nitakuwa napata chochote kitu kutoka kwake. Sasa unafikiri tutaishije wakati wazazi wetu wote wametangulia mbele za haki? Niko mimi tu na yeye dadangu. Na mimi nategemea kuishi kwangu mimi kwa sababu yake wewe.
Unaonekana wewe mwalimu wako alikuwa anapata shida sana darasani kuelewesha. Wewe huelewi kwa haraka haraka. Sasa mambo asiwe mengi. Mimi ngoja nikapambane talaka nitaileta muda si mrefu sana. Kwa hiyo naifuatilia talaka nitaileta hapa.
Sasa shemeji, shem.
Bunduki haiui watu, ila watu ndio wanaua watu. Binadamu sio wabaya, ila watu wanaotengeneza binadamu waonekana wabaya. Unajua kwa nini? Binadamu yoyote hatakiwi kufanyiwa mauzi ambayo hataki. Ukimfanyia mauzi binadamu utajua ubaya wake. Wewe umenikosea. Nilikupa kazi gani?
Ya kuwa watu wanaotembea na mke wako.
Ambao watu wakitembea nao na waua. Wewe umefanya nini?
Na mimi nikawa mmoja wapo wale watu wanaotembea na mke.
Unaotembea naye. Ukafanya nini? Ukatembea naye, si ndio? Ukatembea naye. Msamaha. Msamaha, unatembea na mke wangu unaniambia msamaha. Unajua msamaha wewe? Unajua msamaha?
Tafadhali usifanye hivyo bosi wangu.
Unajua msamaha?
Naahidi kwamba sitarudia tena.
Utarudia. Nakupa kazi. Unafanya mambo yako mengine ya kijinga, si ndio? Nakuuliza.
Haitarudia tena.
Sasa wewe huu mdomo wako nitikise trigger, sawa? Jitekenye nitikise trigger, utachagua nikupiga hapa au hapa au hapa au hapa au nishushe hapa. Hapa si ndo panakupa jeuri?
Naomba msamaha.
Wapi pazuri?
Dada, mimi natoka.
Tifa, sasa hivi saa 5 hii. Chai toka asubuhi hatujanywa. Na muda sasa si chakula cha mchana sasa atapika nani?
Dada, hapa tumeachiwa nyumba ulisi, hatujaachiwa vyakula, sijui unaelewa. Kama vipi, inua miguu yako nenda katafuta chakula mwenyewe. Mimi sina uwezo wa kulisha hiyo chakula.
Tifa, umefikia huko mama? Eh? Kumbuka mimi sijaomba kabisa kuwa na hii hali. Sijazaliwa hivi mama. Hujafa hujaumbika Tifa, hujui kesho yako.
Sasa mimi hiyo hainihusu wala hainisaidii chochote, sijui umeelewa.
Nenda, siwezi kukuzuia. Nenda tu. Nenda mama.
Niue.
Mwasiti, labda tu nikwambie kitu kimoja. Haya mambo ya kukuadia kwa wanaume kila siku,
Mbona uniui sasa?
mimi nimeshindwa. Kwa sababu hata wanaume ninawakuadia, mimi nina uwezo wa kuyafanya hayo ambayo wanayafanya wao. Sasa ukweli tu ningependa nikwambie, labda nahitaji ukaribu wako, nahitaji tuwe pamoja, uwe mama watoto wangu Mwasiti, na naomba uachane nayo mambo mengine yote ambayo unayafanya.
Lakini sinajua kama mimi nimeolewa. Hapa nyewe tu ndoa yangu imenishinda. Natamani hata leo mume wangu anige talaka ili niishi kwa uhuru.
Mwasiti, hilo swala la talaka wewe nenda kadai hata leo. Na pindi tu utapopewa hiyo talaka, moja kwa moja njoo mpaka nilipo mimi, njoo kwangu. Nahitaji tutengeneze familia iliyokuwa bora. Nahitaji ubadilike uje kuwa mama bora.
Subiri nafikirie. Kuja kukupa jibu.
Nishamaliza kila kitu ambacho tunaagiza. Nikwambie tu kwamba hivi sasa tunapoongea mke wangu tayari nishamrudisha nyumbani kwao. Hapa tunapoongea mke wangu tayari nishampa talaka, kashauri kwao. Yaani nishaachana naye. Kilichobaki ni wewe tu kuja pale nyumbani kureplace nafasi yake.
Sawa. Haina shida. Ila kama unahitaji kuishi na mimi, inabidi unigee hati yako ya kiwanja, pia unigee na mali zako zingine. Maana kumwacha mke wako haitoshi.
Hilo halina shida. Yesu swala kupati tu halina shida. Kwani sisi tushakubaliana? Sema masuala ya kubadilisha hati kidogo ni ana process, masuala kwenda mahakamani sijui wapi. Nishaenda tayari mahakamani kubadilisha hati ya kiwanja. So masuala ya kiwanja, sijui masuala ya nyumba, yote nitakuachia wewe. Mimi nishaongea kwamba nipo tayari kufanya jambo lolote, nipo tayari kufanya tukio lolote lile niliwezalo mradi niishi na wewe. Sasa nikwambie tu, kazi ni kwako. Ila kwangu mimi ondoa shaka kabisa. Ah, useme kama hivyo sasa, upo kimaslahi kivipi? Mimi nipo kwa ajili ya mapenzi kwako, mimi nakupenda. Na nipo tayari kufanya jambo lolote lile ili niishi na wewe bwana. Mimi nataka vitu ambavyo unavyoniuziaga vile, wewe unanipa kiuhalali kabisa yani. Wewe unanipa kwa haki yangu kabisa yani. Eh? Wewe mimi napenda kila siku kula kwa kununua tu na kula kwa kuinda winda.
Sawa, inabidi ufanye hivyo nilivyokuambia.
Basi sawa, mimi nitapambana kwa hali na mali.
Mdogo wangu Laya, nimekuja hapo kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Waswahili wanasema damu ni nzito kuliko maji. Ukizaliwa uchagui ndugu, ndugu Mungu ndiye anakutengenezea mtiririko wa damu unapokwenda. Lakini rafiki tunachagua ama mengine tunachagua. Kwa kivyovyote wewe ni wangu. Kwa naomba sana unisamehe. Yote 9 10, nataka nimpe talaka mwanamke wangu.
Hapo ndo kumefanya la maana kakaangu. Maana toka mwanzo mimi nilikwambia wewe mwanamke achana naye, ukitaka kunielewa. Sasa hivi maji yamekufika hapa ndio unanifuata kuja kuniomba msamaha. Yaani hapo cha ziada tu cha kukushauri, yaani mpe tu taraka aende zake. Maana hapo kinachofuata ni kuharibu ukoo mzima, na mimi aibu nishaichoka.
Sawa, nimekuelewa. Shika taraka yako. Shika taraka yako hii. Mapenzi ni mazuri yakiwa yanaanza, ila mapenzi ni mabaya mwishoni. Sitamani mimi na wewe tuwe maadui, wakati mwanzo ulikuwa huwezi kulala bila kusikia sauti yangu. Sitamani ukisikia sauti yangu ukasirike na kuumia. Sitamani iwe hivyo. Lakini umenifundisha kitu kimoja kwamba vitamu vyote mwishoni vinakuwa vya uchungu. Nilikuwa sijui. Mama aliniambia kuwa uyaone, nikahisi ni magorofa. Lakini anayaona sasa nahisi yananizidia. Mwasiti, nimejaribu kuwa mvumilivu sana kwako. Upendo ni mzuri ukipendwa, ila upendo unauma sana ukipendwa usipopendwa. Huenda sijui kusoma, lakini hata picha kuitazama nishindwe. Inaonyesha dhahiri kabisa mapenzi kwako kwangu yameisha. Hayapo. Yaani nikiendelea kukung'ang'ania ni sawa na force maiti kuiwekea damu, hakuna anachokifanya mama yangu. Mimi nimekubali, nimeshindwa hii ngoma. Naacha wengine waicheze, mimi nakaa pembeni nawaangalia. Huenda kuwa fungu langu. Kwa sababu kuendelea kung'ang'ania kubaki kwenye maisha yangu ni sawa na mtu anayeng'ang'aniza kujitwishwa gunia la misumari, afu ana kipara, nitaumia. Mwasiti, je, ni taraka yako.
Sawa. Kama umefanya uamuzi huo, mimi sina pingamizi.
Kachukue kile kinachokuhusu ndani.